السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. إخوة الإيمان، حفظكم الله تعالى جميعا. حديثنا في هذه الجمعة إن شاء الله تبارك وتعالى عن خصلة يجعلها الله سبحانه وتعالى في قلوب عباده المؤمنين، فيجعل بسبب هذه الخصلة امتلاء إيمانهم والفكرة فيما هم يصيرون إليه، ألا وهي الآخرة، وينقلهم فكرة من هذه الدنيا الزائلة. Ndugu zangu katika iman, tutakumbushana biidhnillahi tabaraka wa taala katika jum'a hii juu ya tabia tukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huiweka katika wale aliowachagua miongoni mwa waja wake kwenye nyoyo zao. Kwa sababu ya tabia hii huwa wao wanafikiri kuhusu akhira, na himma yao, malengo yao, jitihada zao zote zinakuwa ni kwa ajili ya kutengeneza hiyo akhira ambayo wao huko ndiko wanapoelekea. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake katika kitabu chake kitukufu ambao wameruzukiwa tabia hii tukufu, kwani Ni yenye kufanyia kazi yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, min almusaraa ila alkhairat walmusabaqati ilaiha, kama yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Wa kama yaqulu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi: fastabiqul khairat, pupieni, shindaneni katika kufanya mambo ya kheri. Wa kama yaqulu subhanahu: wasabiqu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard, pupieni katika kushindaniana mambo ya kheri, fanyeni mbio kuyaelekea mambo ya kheri na kuitafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala allati 'arduha as-samawat, upana wa pepo hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, Allah azza wa jalla ameiandaa pepo hiyo kwa ajili ya waja wake wenye kumcha yeye subhanahu wa ta'ala. Wa kama yaqulu subhanahu wa ta'ala, na kama vile atuambiavyo Mola wetu Allah jalla wa ala, wa fi dhalik, na katika hilo la kuitafuta akhira na kushindania katika kufanya mambo ya kheri, falyatanafasil mutanafisun, basi na washindane wenye kushindana. Wa kam min alayati fi hadha almaana ibadallah. Wakadhalika ikhwata aliman, hatha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi almusabaqa walmusara'a ila alkhairat. Vivyo hivyo mtume wetu alayhi salatu wassalam ametuhimiza kwa kupitia sunna, kupitia ibarati mbalimbali na asalibu taalim almutaaddida, na njia mbalimbali za kufundisha zikiwemo za kutangulia yeye alayhi salatu wassalam katika kuyafanyia kazi maneno yake kwenye kupipia mambo ya kheri, lakini pia mahimizo aliyokuwa akiyatoa kwa masahaba wake watukufu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-ahadith mimma rawahu Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu kama 'inda al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi, يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير، احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. الحديث. Mtume wetu alayhi salatu wassalam anatuambia pupieni yale yenye kuwanufaisha na mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msaada, wala msifanye uvivu. Fil musara'ati ila alkhairat wal musabaqati ilaiha. Wa kama yaqulu alayhi salatu wassalam kama rawahu al-Imam al-Bukhari an Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma: ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili ni wenye kunyimwa, ni zenye kukosekana kwa wengi miongoni mwa watu. Zipi hizo? Neema ya siha, afya, wal faragh, na kupata wasaa wa kufanya mambo kwa utulivu. Hii ni neema. Alladhi ruzqa min hatayn an-ni'matayn al-'azimatayn falyashkur Allah subhanahu wa ta'ala haqqa shukrih وليستعملها في طاعة الله سبحانه وتعالى قبل زوالهما فالله على ما يشاء قدير. Mwenye kuruzukiwa neema hizi asifanye mzaha, akumbuke kwamba anatakiwa azitumie katika kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla hazijaondoshwa neema hizi. Kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni, kama anavyosimulia as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Maneno matukufu ibadallah, tunatakiwa kupupia kufanya mambo ya kheri. Wa ala ra'sina nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuko mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam mlango wa mbele kabisa katika kupupia mambo ya kheri. Hadhihi ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, تقص لنا من أخبار النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعبادته في الليل. تقول رضي الله تعالى عنها وأرضاها: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه. Mama yetu Ummul Mu'minin Aisha anatusimulia baadhi ya yale aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ibada na ile pupa yake katika kufanya mambo ya ibada, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema alikuwa akisimama sallallahu alaihi wa alihi wasallam min al-layl mpaka yanavimba magoti yake. وهكذا عند الإمام البخاري والإمام مسلم أيضا عن حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه. حذيفة رضي الله تعالى عنه anasimulia kwa kusema: صلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذات ليلة, alisimama kuswali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam usiku mmoja. Faftataha al-Baqara, akaifungua surati al-Baqara qira'atan, kwa ajili ya kuisoma katika usiku wake huo. Faqultu yarka'u 'inda al-mi'a, mimi nikasema kudhani kwamba atarukuu atakapofika aya ya 100. Famadha, Mtume akapitiliza. Faqara'aha, akaisoma yote akaimaliza. Thumma iftataha an-nisa, akafungua suratu an-nisa. Faqara'aha, akaisoma yote. Faqultu yarka'u biha, mimi nilidhani atarukuu pengine akiimaliza. Thumma iftataha Ali Imran alayhi salatu wassalam, akafungua Ali Imran akaisoma yote akaimaliza. Hakadha kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam mujiddan fil ibada musabiqan ila al-khairat salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa hakadha Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yarwi lana nahwa hadha al-hadith, anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisimulia baadhi ya hali zake za ibada za usiku, mfano maneno hayo. Wajaa fi riwayatihi, na katika riwaya yake anasema hatta hamamtu bi amrin su, mpaka mimi niliazimia kufanya jambo baya. Alisimama naye Mtume alayhi salatu wassalam usiku mmoja, fa atala bilqiyam, Mtume alayhi salatu wassalam akarefusha mno kisomo na kisimamo chake mpaka nikaazimia mimi nifanye jambo baya. Qila la, akaulizwa Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, wama hamamta bih, uliazimia kufanya jambo gani hilo baya? Qala hamamtu an aq'ud wa ad'a, anasema niliazimia nikae. Hili ndio jambo baya kwake Abdullah ibn Mas'ud. Pengine ni khilaf na ni tofauti na vile tulivyo wengi katika sisi tunye kuswali zama zetu. Rubbama jalasa ar-rajul wala udhra lah, huenda mtu akaamua kukaa tu kwenye swala wala hana udhuru wowote. La aqulu fi tarawih, sizungumzii ibada ya tarawih, bal fil faridha. Wakati mwingine kwenye sala za faradhi mtu akaamua kukaa tu, eti kuna kipele kinamsumbua kwenye mguu, anaamua kukaa. Intabihu ibadallah, nabiyuna alayhi salatu wassalam kana mujiddan wa huwa awwalu salafina salih, na yeye ndiye wa kwanza katika vigezo vyetu vilivyo vyema, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ibadallah, nusari'u fil khairat, tujitahidi kupupia mambo ya khairi na wala tusijipe amani kwenye hizi afya ambazo Allah azza wa jalla ameturuzuku. Fa innaha zaila waqtan min alawqat wa hinan min alahyan, wakati wowote Allah subhanahu wa ta'ala akiamua kuiondosha neema hii ya afya huichukua mara moja tu. Fa inna biyadihi al-amru kulluhu, Allah jalla wa ala mkononi mwake yeye ndiyo liko jambo lote. Yafalu ma yasha wa yakhtar, Allah azza wa jalla hufanya atakalo yeye, wala muaqiba lihukmihi, wala hakuna mwenye kumfuatilia eti kwa nini amefanya jambo fulani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu katika imani, Baada ya kuona mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na jitihada yake katika kupupia mambo ya kheri na mambo ya ibada, mumtathilan liawamiri llahi subhanahu wa ta'ala, hali ya kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tumeyatanguliza baadhi yake, na juu ya kuyafanyia kazi yale ambayo anawafunza kwayo maswahaba zake. Min qawlihi salawatullahi wa salamuhu alayhi: man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayhi mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la'utiyannahu wala in ista'adhani la'u'idhannahu. Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa mbele kwenye kufanyia kazi yale aliyokuwa akiwaamrisha juu yake masahaba zake watukufu radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in wa sallallahu alayhi wa salamuhu alayhi. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama jaa fi alhadith alqudsi anna Allah azza wa jalla yaqul, yeyote mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu basi huyu amenitangazia vita na hajajikurubisha kwangu mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala hajajikurubisha kwangu mimi mtu yeyote kwa kufanya jambo la kheri isipokuwa kwa lile ambalo mimi nimemfaradhishia. Miongoni mwa mambo yenye kutukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukaribu zaidi ni yale ambayo ameyafaradhisha juu yetu kwa kuyatimiza na kuyaleta vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik hajajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala mja yeyote kwa ibada za sunna, ibada za kujitolea, hata uhibba. Mtume alayhi salatu wassalam anasema mpaka nitampenda mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha ahbabtuhu, nikishampenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi ndiye nitakuwa sikio ambalo yeye husikia kwalo, na nitakuwa ndiyo jicho lake ambalo yeye huona kwalo, na ndiyo mkono wake ambao yeye hushika kupitia mkono huo, na ndiyo mguu wake ambao yeye hutembea kwao. Na wakati wote atakaponiomba mimi nitampa, na akinitaka hifadhi mimi nitampa hifadhi. Dhalikumullahu subhanahu wa ta'ala. Fama'a dhalik, pamoja na hayo yote tuliyoyasikia katika ibada za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta'lamuna jami'an anna nabiyana alayhi salatu wassalam kana qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wama ta'akhkhar. Alikwisha mtangazia yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ameshamsamehe madhambi yake yote yaliyopita na yatakayokuja. Lakini pamoja na hilo alikuwa akifanya jitihada katika ibada kama ambavyo mmesikia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vivyo hivyo masahaba zake watukufu, ikiwa mtume alikuwa kwenye hali hiyo, kaifa kanu as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, fakanu sabaquna fil khairat, walikuwa masahaba ni wenye kushindana mno katika kufanya mambo ya kheri, walikuwa wakipupia mno kufanya mambo ya kheri. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu يقص لنا ما جرى بينه وبين النبي صلى الله عليه وآله وسلم من الحديث. Anasimulia kile kilichopatikana baina yake na mtume katika mazungumzo, baada an ukhbira Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu yaqumu al-layla wa la yanam, baada ya kuambiwa alayhi salatu wasalam kwamba yeye husimama usiku wote wala halali, wa yahtimu al-Qur'ana fi layla, na anahitimisha Qur'an kwa kuisoma katika usiku mmoja, yani kila yaumin huwa yahtimu al-Qur'an, kila siku yeye husoma Qur'ani yote. Faqala lahu alayhi salatu wassalam, alam ukhbar annaka taqumu al-layl wa tasumu an-nahar, mimi sikuambiwa kwamba wewe unasimama usiku wote kuswali na mchana wote wewe unafunga, siku zote za mchana wewe unafunga. Qala radiyallahu ta'ala anhu, qad qultuhu bi abi anta wa ummi, Ni kweli mimi nimesema hivyo kwamba ninafanya hivyo. Bi abi anta wa ummi, jumlatun tawkidiyya. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia la taf'al, usifanye hivyo. Fa innaka la tastati'u dhalik, wewe hutaliweza hilo, yani dawamu alai, hutaliweza hilo. Faqala ya Rasul Allah inni ajidu quwwa, ewe mtume wa Allah, mimi najiona nina nguvu, ninaweza kufanya. Kana kwamba anamwambia naomba niendelee mimi kufanya ibada hizi. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia fasum thalathata ayamin min kulli shahrin, kuhusiana na saumu zako funga siku tatu katika kila mwezi. Kila mwezi wewe funga siku tatu zinakutosheleza hizo. Fadhalika siyamu dar, kufanya hivyo ni kama vile umefunga mwaka mzima. Lianna alhasanatu bi'ashri amthaliha. Radiyallahu ta'ala anhu anamwambia inni ajidu quwwa, wa fi riwaya inni utiqu afdala min dhalik, mimi naweza kufanya zaidi ya hapo. Mtume akamwambia fasum yawman wa aftir yawmain, basi funga siku moja na ufungue siku mbili. Qala inni utiqu afdala min dhalik, mimi naweza kufanya zaidi ya hapo. Qala fasum yawman wa aftir yawma, basi funga siku moja na ufungue siku moja. Fadhalika siyamu Daud, hiyo ndiyo mfano wa saumu ya Daud ukifanya hivyo. Qala inni utiqu afdala min dhalik, mtume mimi ninaweza kufanya zaidi ya hapo. Qala la afdala min dhalik, hakuna bora zaidi ya hapo. Sum yawman wa aftir yawman, ukitaka kufanya ibada ya funga kikomo, funga siku moja ufungue siku moja. Lakini radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anatamani kufanya zaidi ya hapo. Yajidu quwwa, anajikuta yeye ana nguvu ya kufanya mambo ya kheri. Wa yuridu an yastaghriqa ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala fima amarahu Allah bih wa fi ibadati, anataka kuzitumia neema za Allah katika kumtumikia Allah jalla wa ala. Wa hakadha dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-masjid, mtume aliwahi kuingia siku moja msikitini. Fawajada hablan mamdudan baina sariyatayn, akakuta kamba imefungwa baina ya nguzo mbili. Faqala ma hadha alhabl, hii kamba ya nini hapa? Qalu hablun li Zainab, hii kamba ni ya mama Zainab ummul mu'minin, anasimama nayo kuswali usiku. Fa idha fatarat ta'allaqat bih, akichoka yeye huishika hiyo kamba kama vile kuiegemea. Mtume alayhi salatu wassalam qala hulluhu liusalli ahadukum nashata, ifungueni, akitaka kuswali mmoja wenu basi yasali hali ya kuwa yeye ana nguvu zake. Fa idha fatar, akichoka falyarqud, basi na alale. Lakini as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in kanu harisin, masahaba walikuwa na pupa katika kufanya ibada. Mtume alayhi salatu wassalam wakati mwingine akiwaambia hapana, punguzeni, si hivyo, ana akhshakum lillahi wa atqakum, mimi ndiye mcha Mungu wenu zaidi na ni mwenye kumwogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, basi jifunzeni kutoka kwangu. Hivyo hivyo alikwenda masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakawauliza baadhi ya ahli zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu ibada zake Mtume katika nyakati za usiku. Walipowasimulia vipi anafanya ibada Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam usiku, wao wakasema sisi hatutakula nyama. Baadhi yao wakasema sisi hatutaoa kabisa. Wengine wakasema sisi hatutafungua mchana, tutafunga siku zote, kwa sababu Mtume ikiwa yeye amesamehewa madhambi yake lakini anafanya hivyo, sisi tufanyeje? Walikuwa na hirsi kubwa. Vivyo hivyo sisi ambao tunafuata nyendo za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maswahaba zake, tunatakiwa tuwe mbele katika mambo ya ibada, tujitolee katika kupupia mambo ya kheri, tuzitumie fursa na nyasaa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kabla ya kujirikiwa na yale ambayo yatatuzuilia sisi, kabla ya kufikwa na mauti, kabla ya kufikwa na maradhi, kabla ya kufikwa na ufakiri. Kadhalika ibadallah, akhtim kalami hadha, nakusudia kumaliza maneno yangu haya kwa kuwakumbusha na kuikumbusha nafsi yangu juu ya ibada adhima ambayo walikuwa wakijitoa mno Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa biha qama alislam, na kwa kupitia ibada hiyo umesimama huu Uislamu. Wa hiya al-infaqu fi sabilillah, kujitolea sisi amwalina wa anfusina fi sabilillah, kujitolea mali zetu na kutoa nafsi zetu kwa ajili ya kuisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kuimarisha dini ya Allah jalla wa ala. Inma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Allah azza wa jalla anasema katika Qur'an, wenye kuimarisha majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala bil infaqi ilaiha, kwa kujitolea katika kujengwa majumba hayo na kuimarisha majumba hayo. Alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ni wale wenye kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho tu ndio wenye kufanya hiyo ibada, kwa sababu haiwezekani kwa makafiri na washirikina ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr, hali ya kuwa ni wenye kushuhudia kwenye nafsi zao juu ya ukafiri walionao. Abadan hawawezi kufanya ibada hii ya kujitolea katika kusimamisha majumba ya Allah na kusimamisha dini ya Allah kwa ujumla wake, illa almu'minun, isipokuwa wale wenye kumwamini Allah kikweli. Walikuwa mstari wa mbele masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hilo. Hadha Umar radiyallahu ta'ala anhu yaqul بعد أن أعلن النبي صلى الله عليه وآله وسلم جمع الصدقة، فقال عمر رضي الله تعالى عنه لا يسبقني اليوم أبو بكر، leo nataka asinishinde mimi Abu Bakr, kana usabiqu. Fadhaba radiyallahu ta'ala anhu fajaa binisfi mali, akaenda aliporudi akaja na nusu ya mali yake radiyallahu ta'ala anhu arda. Fajaa Abu Bakr, alipokuja Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, jaa bimalihi kulli, yeye akaja na mali yake yote, infaqan fi sabilillah, kwa ajili ya kujitolea kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'lamuna ma hasal li Uthman radiyallahu ta'ala anhu fi tajhiz jaysh al-usra, yale yaliyoyafanya Uthman radiyallahu ta'ala anhu hamjayasahau ninyi katika kuliandaa jeshi kwenye kuelekea katika vita ya Tabuk, vita vilivyopiganwa katika wakati mzito na watu walisafiri masafa marefu. Fabadhala min malihi, akatoa katika mali yake kiasi kikubwa radhiallahu ta'ala anhu. Wa huwa alladhi yarwi 'an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye ndiye anatupokelea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man bana masjidan, yeyote mwenye kujenga msikiti, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, Allah azza wa jalla atamjengea mfano wake peponi. Wa ayuna ma yuridu dhalik, nani ambaye hataki jambo hili? Nani hataki awe na nyumba mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? Fasabiluhu an tunfiqa wa anta hayyun, njia ya kuipata nyumba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kutoa katika mali yako ukiwa hai. Mali yako ifanyiwe kazi katika kujenga misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba hiyo ni alama katika alama za imani, lakini una zawadi wewe ya kujengewa nyumba inda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anfiqu fi sabilillah, na toweni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na chochote mtakachotoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala mtakikuta mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Nastabiqu fi hadha alkhair, tushindane katika jambo hili la khairi. Kam min khairin, khairi ngapi utazipata wewe biiqamati binai Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kusimamisha jengo la Allah jalla wa ala. Kam laka inda Allah min khair, watu wangapi wataswali na kila mwenye kuswali katika msikiti huo wewe utapata khairi, utaandikiwa ujira wa kila mwenye kuswali. Kama umeitoa katika njia ya ilmu, basi kila mwenye kusoma wewe unaandikiwa khairi ya ujira anaopata. Najitahidi ibadallah, wala tusisubiri mpaka itakapofika roho kwenye mitulinga. Taqulu li fulanin kadha wa li fulanin kadha wa qad kana li fulanin kadha, dhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna.
ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم أعنا على عبادتك، اللهم أعنا على عبادتك، اللهم أعنا على عبادتك، ونعوذ بك من الحور بعد الكور. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأنزل السماء علينا مدرارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه. قوم إلى الصلاة.